这个我的朋友，你中国人，我说了这个好了去了，叫 Carrymastory 吃好了下。
Mnavyomchanganya yule bidada haelewi sasa yupi ambaye anatoka naye, ni huyo ni huyo.
Akuchanganya lazima achanganywe, sababu raha ya mapacha kuchanganywa.
Usiniambie mwanangu.
Sasa je, sasa hivi kuna raha gani ya mapacha alafu msimchanganye mtu? Bado hamja
Hizo siri za kapeti. Wema kachukua milioni 800 huko. Kaenda kuna tangazo kaenda kupiga bwana, inabidi upungue, watu saini umesaini, mtu kachukua hela yake. Afu Tanzania unasikia akapungua akakata utumbo. Ah, hizo imani za kimaskini bwana.
Kwa mwanangu natubia siri kuwa Wema alipata mchongo wa milioni 800 akaenda akapunguza mwili na nini.
Sasa unaongea kidogo kidogo, weka loudspeaker. Hivi wewe uogopi wewe? Wewe unadhani mtu anaweza kupungua tu bila sababu?
Wewe uone hata Petimane ana maneno mengi. Wakiongea anasema ya Wema ni Wema, huwezi kujua vitu vya nyuma ya kapeti. Kwa hiyo mimi simlaumu.
Hayo ni mambo ya kibiashara.
Yeah.
Yo bana, ni siku nyingine nzuri kabisa tena tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako yule yule Nick Tozi. Share na mimi kupitia Instagram account yangu, ukinifollow tu pale mambo yanakuwa mpango mzima. Bila ya kusahau mtu ambaye ananifanya naonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK Handsome Boy mwenyewe, au sio? Sasa leo wanangu nawasogezea karibu washikaji ambao wanafanya move, na washikaji ni mapacha kama ambavyo unaona muda huu hapa, mapacha, ma handsome boy. Hivi ni vibaya kwa mwanaume kumsifia mwanaume mwenzie au kumwambia mwanaume mwenzie wewe ni handsome? Kuna ubaya mwanangu?
Hakuna ubaya, lakini uzungumzie kwa nia nzuri. Usio unazungumzia kwa nia mbaya, kunakuwa kuna ubaya.
Hivi unaweza kumwambia mwanaume mwenzio nimekumiss?
Ah, mzee huo mtihani. Haiwezekani kwangu mimi, no.
Okay. Kwa hata brother hapo huwezi kumwambia kuwa umemiss.
Au siwezi kumwambia. Namwambiaje nimemisi? Hapana.
Wa mwanangu huwezi kumwambia brother yako hapa nimekumisi?
Ah, mimi siwezi. Labda nitumie kodi, wewe mwanangu umetisha. Yaani hiyo imetoka. Lakini nimekumisi naanzaje? Kwanza namwangaliaje? Na
Siku na ile tunaambiana kibishi, oh mwanangu nimekumisi, sema kitambo sana.
Ah, hiyo kwetu hamna, sijui kwa wengine. Makumisi.
Okay, by the way, kwa Watanzania ambao hawafahamu sasa, ningependa mjitambulishe, unaitwa nani, na brother pale pia naye atajitambulisha anaitwa nani. Yes.
Kwa jina la kutafutia ugali washazoea kutuita Twins Nation 01, Twins Nation _02. Kwa hiyo tofauti yetu ni 01 na 02. Lakini kwa majina halisi tuliopewa na wazazi wetu ni Fauz Mohamed na huyo Faisal Mohamed.
Fauz
Mohamed. Na Faisal Mohamed.
Okay, nimepata bahati ya kuona kwenye series ya Kapuni na mle ndani, ningependa kwanza tuanzie hapo kwenye series ya Kapuni. Mchongo wa kupata nafasi ya kushiriki kwenye movie ile kwenye series ile mliupata wapi?
Da, mchongo wa ile series kiukweli ilikuwa ni Madam Lamata. Sisi tunazoea kumuita mama kwa sababu ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri na anatufahamu sisi makuzi yetu tangia wadogo, na yeye alipata kuona kipaji chetu since tuko street, akasema you guys mna kitu ndani yake. Okay. So kwa hiyo akaona akasema, akatuangalia kwa muonekano wenu naweza nikawachezesha kitu fulani mkafit. Yeah, kwa hiyo mchango mzima Madam Lamata mama.
Okay, mule ndani mlicheza kama wakina nani kwenye hiyo series ya Kapuni?
Mule ndani tulicheza kama wafanyakazi wa ofisini. Yeah, wafanyakazi wa ofisini ambao wana run ofisini na pia na nyumbani na hivyo vitu kama vingine. Yeah.
Ni sini gani labda ilikuwa ngumu? Kwa sababu wanangu najua nyinyi ofisini hamjai kukaa bwana, msidanganyane. Turudi kwenye reality. Ni sini gani ilikuwa ngumu sana kwenye kushoot au kufanya?
Kuna sini moja hiyo ndio ilinichanganya kichwa, ilikuwa ni baada ya kutoka ofisini, ilikuwa ya restaurant. Yaani huyu ana tabia moja, ananiambia mimi kila kitu bwana. Leo mimi niliongea na Dora kuhusiana hivi, nitakuwa na meeting naye baadaye restaurant. Afu akaenda, mimi nikaja nikaupiku ule mchezo kabla yeye hajatoka, nikawahi mimi. Ushaona? Lakini sikujua kwamba mbele nini kinakuja kunikuta. Kutokana baadaye manini na yeye anakuja anaifumania, mimi nikakuta namwagiwa juisi yani kwenye utaratibu, nilikuwa nimependeza bwana, ilinichanganya sana akili ile.
Inamaanisha kwenye movie napo pia kuna watu mnawachanganya changanya mle ndani kwa sababu ya mfanano wenu labda.
Kuchanganya lazima, kuna watu unawachanganya bila wao kujua. Alafu kuna wengine inabidi uchanganye ili mambo mengine yaende. Mfano, huyu kuna sini zake ilibidi ashoot kwenye Kapuni, lakini hakuwa vizuri, alikuwa anaumwa. He was like, oh bro, mimi nina sini leo lakini sitaki madam ajue.
Unajua tunafanyaje kile kipengele? Kwa hiyo mimi nikaangalia nikasema poa, hii mimi naweza hivi. Nikaenda nikafit kwenye kipande chake bila yoyote kujua.
Yaani hata madam mwenyewe hakujua kuwa wewe si ambaye unahusika.
Hakufahamu. Alikuja kujua dakika ya mwisho na nilitaka ajue. Kwa sababu kuna alama ambayo yeye anafahamu sisi tunayo, lakini mpaka awe karibu yetu. Sasa wakati tuna shoot, unajua anakuwa yeye ni director, mambo ya kuchunguza actor anakuaje nini anakuwa sio sana, yeye anakuwa ni nyuma ya kamera. Kwa hiyo kugundua kwamba huyu ndiye au siye ni kazi ngumu. Lakini baadaye kwenye maongezi she was like, ah, wewe ni Doto wewe. Naambia hapana mama, wewe ni Doto nakujua ndio. Baadaye nakuja kutambua, lakini tukio lishafanyika. Yeah.
By the way, mmefanana sana. Nikitamani kujua kitu ambacho kinawatofautisha kwa mtu ambaye anawacheki sasa hivi sasa akiwa, maana wote mna viduku, nikiwaangalia mna viduku, tabasamu sawa, ni kitu gani ambacho kwa haraka haraka kwenye appearance yenu kinawatofautisha nyinyi wawili?
Da. Anasema urefu kidogo.
Okay, kuna moja mrefu sana.
Yeah, mimi mrefu kidogo huwaga nachechemea ili tupate tofauti.
Okay, vizuri sasa tuendelee hapa ambako tunaendelea kwenye movie. Kwenye series, kwenye hii Kapuni series kuna master wengi sana of course, tumeona ndani mule wametisha sana. Sasa na nyie kama ni wageni tunaona kipindi hiki au sio? Nataka nijue experience ya kucheza na master kama wale ilikuwaje. Nataka niende kwa jamaa yangu pale, naona yeye haongei sana.
Experience ya kucheza nao inahitaji uzoefu, kwa sababu unajua sisi wenyewe before hatujaingia kwenye industry, kipindi tupo tunafanya film za mtaani hizi, tulikuwa we was like lini tutakuja kufanya kazi na mtu fulani, unajua ile. Alafu by the way director Lamata akasema mimi I want to change you guys tuelekee katika international. Ushaona? Mwisho wa siku tunakuja kushangaa kazi tunakuja kufanya, tunakuta wakina Romy Jons, wakina Wolper, unaona, wakina Kajala. Yaani inakupa motisha japokuwa uoga unakuwa leo, afu unakutana na mtu mwenyewe kama Romy. Romy anakuchana kabisa, mdogo wangu angalia usipotee hapa. Leo nataka nikukimbize leo hapa. Unatujua Wasafi sisi. Unajua kuna worry fulani inaingia, unasema ya, ngoja niwakazie. Najua nikikaza hapa itanifanyia mimi kunifungulia njia.
Okay, hakuna maneno yote ya star ambayo aliwahi kukuambia akakudiscourage kwa namna moja ama nyingine?
Yapo.
Ni star gani ambaye alikupa maneno ambayo kidesign kama yalikudiscourage akakupunguzia ile speed ambayo energy ambayo ulikuwa nayo kufanya kazi?
Mimi kiukweli Romy Jons sana.
Alikukata sana. Maneno
Huwaga ana tabia mule kwenye Kapuni. Pia kuna twins wengine wa kike ambao tulikuwa tunacheza nao. Mara nyingi sana alikuwa anatupiga vijembe vile kwamba hamna kitu kinachoendelea hapa. Dora vipi, angalia unapigwa chini hapa. Mama angalia hii cast unaochezesha kama inaenda kweli hivi. Mbona sielewi? Unajua zile, akawa anatupia maneno huku na huku. Pia nisingependa kudisi sana kwa sababu ya nini, pia alikuwa anatupa pia moyo sometimes, japokuwa alikuwa akituua sana. Bwana mapacha sikilizeni, nataka niwasaini mimi. Unajua vitu kama vile. Yeah.
Kwa alikuwa anawakata kimtindo fulani hivi maneno unaenda huku. Hakuwahi kufikiria kuwa Romy Jons kwa jinsi ambavyo anatusema anaweza akafikisha maneno yao kwa bosi. Si unajua lazima ipo bosi na bosi labda akatufikiria negative na vitu kama hivyo.
Tulishawahi kufikiria, kuna siku nakumbuka group la actors wa Kapuni tulikuwa tuna chat. Kuchat masiara, mimi nikaja nikadokeza ile. Unajua yani unapima upepo. Sababu nafikiria huyu Romeo nikileta yusho hivi kunaweza kuna namna ikafanyika jambo. Nikamwambia da, kuna msanii mmoja anaitwa Brother Makupa. Yeah, tupo naye kule kwenye Kapuni. Huwaga anapenda kutuzingua sana. Sasa akawa anatupiga kijembe kimoja, mimi nikamwambia da bro, ushapiga picha na sisi. Hii ndio nafasi yako ya mwisho kwa sababu bro Romy, hebu waambie kwanza kwamba nini kinafuata Wasafi. He was like anawasaini au? Tukamwambia hiyo siri ya chemba hiyo. Kwa hiyo siwezi kukwambia. Lakini inatupa motisha kwa sababu ni nafasi kubwa sana tuliopata kucheza na maakta ambao tulishawahi kufikiria kuja kufanya nao, leo unajikuta unafanya nao. Ni chance moja hapo ambayo kila mtu anatamani kufanya.
Okay, ni mastaa gani wawili ambao wapo mule ndani mlikuwa mnatamani au mlikuwa mnawish kufanya nao kazi na of course series au Kapuni hii ikawakutanisha kwa pamoja na ikawa dream yenu naweza ikasema ikawa true?
Mimi ningependa kwanza kusema, yani nipende kumnyoshea kwamba Gabo Zigamba wa kwanza, Gabo Zigamba wa pili Nilikuwa natamani kuona yani kufanya kazi na Gigy Money kwa sababu unajua Gigy Money always ni mtu wa serious sana. Nikajiuliza Gigy Money kwenye upande wa movie atachezaje? Lakini nilivyokuja kuona performance yake I was like wow, kumbe ana performance nzuri kama hii. Gigy Money pia yani nilikuwa na feel happy sana kufanya naye.
Tukiachana na mambo ya kufanya kazi na vitu kama hivyo kuhusiana na Gigy Money. Gigy Money ni crush wenu?
Yeah. Tushaikuwa yani yuko chini ya kapeti, sipendi kuzungumzia, lakini ni mtu ambaye crush wetu na kuna vingi sana tumefanya. Yeah.
Mnampenda sana yule dada.
Tunampenda naye anatupenda.
Baadhi ya watu wamekuwa wakimzungumzia negative kwa matukio ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa nashangaa kuwa nyie mapacha mko na crush na bidada yule, na tunaelewa stori zake za mjini, matukio yake ambayo anayafanya. Ni kitu gani kimewavutia sana kutoka kwa Gigy Money?
Bwana Gigy Money, mimi napenda nimzungumzie kwa upana zaidi. Gigy Money ni mwanamke ambaye anajiamini. Umeona, na pale alipo atafika mbali kama atazidi kuwa na msimamo wake, kwa sababu ni mtu ambaye anakwepa mishale mingi sana. Unajua ni mtu ambaye alianza from zero to hero. Lazima wanavyosema mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Kwa maana anapigwa mawe mengi lakini hajali, anajua nini anahitaji na wapi anataka kufika. So I'm proud of her.
Ni kitu gani unakipenda sana kwa Gigy Money brother?
Gigy Money ni yuko OG sana. Yaani Gigy Money akikwambia wewe basi akwepeshi. Ni wewe. Yaani hata kama asikie kitu gani awe mtu yoyote vile, hata awe Nasibu awe Diamond kasema hivi, ukamwambia Gigy Money bwana Nasibu kaongea 1 2 3, basi Gigy Money ataenda kumface moja kwa moja yeye. Bwana Nasibu nimesikia 1 2 3. Nimeambiwa na mtu fulani, labda kwa mfano tuseme Rayvanny kaniambia, basi atamface afichi. Kitu ambacho nachompenda, yuko real, very real. Yeah.
Kwa mtu ambaye huwa ana chill na Gigy, Gigy ni fulani ambaye huwa anaongea sana na kwenye kila neno lake lazima liwepo tusi kama nukta. Hajawahi kutokea labda akaliachia kwenu?
Gigy ni asili yake, naweza nikasema. Gigy mdomo wake bwana unakuwa hauna zipu. Ni asili yake. Kwa hiyo sisi tushamzoea kama mshikaji wetu wa karibu, kwetu haitusumbui, haiwezi kuwa shida. Yeah, kwa hiyo simple kwetu.
Okay, turudi kwetu sasa nyiwe wawili. Kuna tuzo niliona mmeipata kutoka nchini Marekani, nikaa najiuliza ile tuzo inahusiana na nini na kwa nini mliipata, ilikuwaje?
Ile tuzo ilikuwa ni tournament ya mwaka jana, eh?
Yeah.
Ni mwaka jana walikuwa wanashindanisha The Scene, ambayo The Scene mnashindanisha scene mbalimbali, yani za nchi mbalimbali. Sisi tukaona sisi tuna uwezo wa kufanya kitu fulani, sisi ni mapacha, tunautumiaje upacha wetu ili kufanya kitu kufika mbali, kwa sababu haijawahi kutokea Tanzania mapacha wa kiume. Always tunaona wanafanya dubbing za mashine nini, lakini sisi ni mapacha, tunatumiaje gift yetu ili kufikisha ujumbe kwenye jamii au kuonesha kipaji chetu. Tukafanya short film ambayo inaitwa, I mean, scene ambayo inaitwa The Mirror. Ilikuwa ni tofauti sana na katika industry ya Tanzania. Tukaifanya, tukaishirikisha kule Marekani. Yes, tukaona acha tufanye, ushaona, kwa sababu walitangaza, tuliona kwenye page ya nani, Timos Conrad, brother Timos Conrad. Tukasema ili tangazo, tukaona wakina Beneficial wameposti, wakina Mjeshi, tukasema hii kitu mbona si wenyewe tunaweza kufanya twin. Tukakaa katika kabineti yetu tukafanya. Umeona, tukakaa na director wetu Best Photo, tukaona mshikaji, tunaweza tukafanya kitu fulani ambacho tukajaribu kwa nguvu yetu tuone tutafika. Kweli tukaorganize tukafanya. Bahati nzuri tukatokea kushinda na ilibidi twende Marekani. Lakini kutokana na sababu ndogo ndogo hizi na za magonjwa nini corona, tukashindwa kwenda. Tuzo ilibidi watume. Yeah.
Hongereni sana wanangu.
Shukran sana.
Ni hatua kubwa maana umesema kuna walikuwepo Korea, Marekani wenyewe na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Kwanza nibaki hapa kwenye kitu kikubwa. Mlipata ile heshima labda kwa Watanzania labda kwenye hizi films au nisemeje, watu wakubwa ambao wana deal bodi za filamu labda walitoa ile heshima kwamba kuna vijana wawili wamefanya kitu kizuri, heshima hiyo mlipata?
Tulipata, lakini kwa Tanzania hapa motisha hiyo imekuwa ni ndogo sana, lakini wenyewe wanakuambia ukitaka kufanya fanya ili watu waone, kwa sababu sasa hivi Watanzania wamebadilika sana. Mwanzo Mtanzania unaweza ukafanya tu kitu cha ajabu ajabu akasupport. Sasa hivi Watanzania wamechange, wanaangalia kitu kizuri, wanajua kipi kizuri kipi kibaya. Mimi nashukuru bodi yetu ya filamu TDFA imetusupport sana, imetugea nguvu hata kuona kwamba tunafanya hiki kitu, lakini tuna support ya wakubwa zetu ambao walitutangulia, viongozi wetu wakatusupport kwa hatua moja kwenda nyingine. So na appreciate TDFA.
Okay, hongera tena kwa mara ya pili nawapa hongera kwa sababu ni kitu kikubwa kama ambavyo nilisema Marekani, Korea, tunajua Marekani pale inapokuja swala la movie wako serious sana. Okay, hivi kuna swali ambalo nataka niwaulize, hivi ni kweli kuwa mapacha tabia zenu huwa zinafanana au mnatofautiana nyi wawili?
Mapacha ni kweli tabia zao zinafanana, ila labda nipende kuambia Watanzania au worldwide kiujumla kwamba kila mapacha Mungu kaiumba na gift yake. Ushanielewa? Kila mapacha ni labda niongelee kiukubwa zaidi ili watu wapate ufahamu kivipi. Sisi katika watu ambao tumebahatika kuzunguka baadhi ya nchi za Afrika hadi nje, ili mradi kuanzisha mkutanisho wa mapacha duniani au tuseme Tanzania, maana huko pia tuna dream kufika. Kila mapacha ina tabia yake. Sisi tushakutana na mapacha, kuna mmoja yani wakikaa hivi ni ngumi muda wote. Muda wote, lakini mimi na twin wangu niweze kusema sisi yani tupo connected. Gift yetu ya kwanza tupo connected kwamba huyu ana uwezo wa kwenda kokote. Mimi nikawa nimeamka lakini nikajua yuko wapi. Ni kitu cha kushangaza, najua watu wengi watashangaa, lakini Mungu ndo zawadi aliyotupatia.
Wewe mwanangu unatujaza. Yaani mwana akaenda sehemu ya mbali wewe ukajua yupo. Unatumia simu kumpigia au ni vipi?
Hapana, yani ni kitu ambacho Mungu kakiweka mwenyewe by automatical. Mimi naweza iko kitu kilinisumbua mimi au na huyu niweze kusema kilimsumbua mara ya kwanza kwamba hii inawezekana vipi au kuna nguvu za giza ndani yetu. Tukakaa na familia chini vizuri, kukaa bwana, kuna 1 2 3. Wao wenyewe hawakuwa rahisi kutuelewa, wakasema mbona kama wenyewe bwana wasanii mnatuletea maigizo hadi kwenye, tukamwambia hamna, ni kitu ambacho kweli siku ambayo nilikuja kuprove ilikuwa twin wangu alikuwa kuna photoshoot tulienda kupiga pale Wasafi, director Ken alitucheki, bwana njoni wafanyie photoshoot na documentary, umeona huyu akaenda bila mimi kuniambia, unaona, akajiongeza, unajua ile akajiongeza kwenda. Mimi huwezi kuamini, muda ule ule niliamka na nilijua kama yuko Wasafi, kama vile nachezea simu, yani kama natumiwa location, yupo Wasafi.
Sasa mwanangu ramani si ulikuwa nayo kichwani kwa kuna mchongo wa kwenda kwa director kwenu kupiga Kenny kupiga picha, ndio maana ikawa rahisi kwako kuchomoka tu na kwenda.
Aha, director Ken alituambia kwamba mwezi huu na unajua especially wale ni watu ambao wanaishi sana ndani ya schedule. Ushanielewa? Mwezi mzima wanaweza wakawa wapo busy, ushaona? Akasema kwa hiyo naombeni mnisikilize mwezi huu hapa, ila mwezi ujao tunaweza tukafanya kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nikaa najua kabisa tutaenda kwenye photoshoot, lakini sijajua ni tarehe gani na ni lini. Kumbe ndugu yangu hapa akapewa mchomo mzima, ushanielewa, akashtuliwa bwana ndo leo. Ushaona? Hakunishtua mimi.
Anachotaka kujua huo unajifeel vipi sasa pale mwana ndugu yako ambako anatoka anaenda sehemu ya mbali. Unajisikiaje kwenye mwili wako? Una feel kitu kuwa huyu jamaa atakuwa sehemu fulani au ni vipi? Kwa sababu unanichanganya mzee wangu.
Huwa kuna ishara fulani hivi inatokea, kama huyu ndugu yangu akiwa labda yuko sehemu fulani kaenda, mimi huku basi huwezi kuamini, akili yangu yote inaniambia kabisa ndugu yako hayupo, ndugu yako hayupo. Nasema hii ni vipi, hayupo vipi? Naweza nikaenda ndani nikaangalia kweli hayupo. Okay, najuaje labda kaenda wapi? Ni kitu cha kushangaza sana, huwezi kuamini. Basi hiyo sehemu ambayo walioenda, mimi yani nitacancel vitu vyangu vyote, naambia nenda hiyo sehemu. Yaani naona kama kuna kitu kinaniconvince na sahau vitu vyote, natakiwa niende hiyo sehemu na ninaenda.
Kwa mwanangu dogo anatupanga au vipi? Hebu tuongee sasa mimi na wewe atusikie hapo.
Dogo akupangi ila ananiua sana. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vya kudiscuss sisi kama sisi wenyewe, lakini sio kuja kuongelea kwenye interview. Yeah, lakini hiyo iko sahihi kama anavyosema, kila mapacha wanakuwa na gift yao. Sisi hapa kwa upande mwingine, huyu jamaa chengine anidanganyi. Yaani atamdanganya mtu mwingine sawa, lakini mimi akinidanganya najua hapa kanidanganya. Lakini hapa akisema kweli najua hapa kasema kweli. Yaani mimi simdanganyi na yeye hanidanganyi. Iko hivyo. Yaani kuna vitu vingi tumejaliwa na unakuja kuvigundua kidogo kidogo kadri siku zinavyokwenda. Au kama huyu akisema bwana mimi nimekukunjia wewe. Unajua kikunja wanasema pacha sijui inakuwaje yani watu wazee wazee kwenye mila wenyewe wanakuambia mapacha enzi za nyuma. So kidogo sasa hivi watu mazambi mengi. Kwa hiyo inakuwa inapungua ile, lakini mapacha wana asili fulani, wanaweza kukwambia kitu, wengine wanasema mapacha dawa, wengine wanasema mapacha hivi, mapacha hivi. Kwa hiyo huwa inatokea. Yeah.
Okay, hivi ni kweli kuwa pacha moja akiumwa basi na mwingine naye anaumwa?
Hapana, kwa hicho mimi kitu sijawahi kuprove. Kwa hiyo siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika nacho. Yeah.
Mmoja akipigwa, huyu akilia na wewe unalia.
Kulia hatuwezi kulia pamoja. Ila kama kupiga ujue lazima tutarudi tukupige.
Okay, Wana wanasema kama ukiwapiga basi watarudi na wewe kukuchangia, au sio?
Yeah.
Kibabe sana.
Kibabe.
Hivi ni moment gani ambayo au tukio gani ambalo liliwahi kutokea kwenu wawili hamtakuja kulisahau hata itokee vipi yani? Iwe ni zuri au baya?
Yapo mengi hapa, nafikiria nikupe lipi yani. Yeah, tuanze kwenye zuri. Bwana, sisi naweza kusema advantage ya kuwa mapacha tunaitumia vizuri sana. Na pia tunatamani kuja kufanya kitu kama pacha kije kuthaminika Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa sababu sisi ni watu fulani wadadisi sana yani, tuko weni lazima tujue kitu yani. Hii kitu kimetokea kikoje? Vipi? Tulifuatilia tukaona baadhi ya nchi za nje, mahoteli, kwenye airport, mapacha ni watu fulani ambao wana ofa yao tofauti. Hiyo kitu ilitushangaza sana. Yaani kwa mfano mimi nasafiri, sisi ni mapacha. Basi bei tutayosafiri sisi ya tiketi ya ndege au visa ni tofauti na mtu wa kawaida. Au hoteli tunayofikia sisi na mtu wa kawaida inakuwa ni bei tofauti. Tunakuwa tuna special offer zetu kama mapacha nchi zilizoendelea. Kwa huku yani mpaka uwe mtu uforce uambie kuna kitu fulani fulani ndio unakuona wewe unajua wewe ndio unapewa ile. Lakini kama hujui mzee wanakuflash mazima. Yaani kiupande mwingine sisi mapacha tuna issue moja. Kama mtu mwingine anakuambia bwana nyie mjai kupigana nyinyi tangia makuzi yenu. Bwana kupigana sisi hatujawahi. Kisisi sizungumzii mapacha wengine, si kupigana hatujawahi. Bali tofauti zile ndogo ndogo kwa ruzana hapa bwana, hapa umekosea hapa nini, tunaambizana. Lakini ugomvi wetu usiingilie. Sababu ukiingilia unaweza hapa kushangaa tumegombana dakika mbili baadaye tunacheka afu tunakuona wewe ndo adui. Yaani iko hivyo yani, sijui iko vipi. Yaani sisi tunaweza tukawa bwana hivi tumekoseana, lakini baada ya dakika mbili tunaongea fresh yani. Afu wewe unakuja ukasema hivi hivi na hivi ndio tunakuona wewe mbaya. Kwa hiyo kama umetuona bora tuache hivyo hivyo yani.
Okay, unaithibitisha ile methali wanaosema ndugu wakigombana shika jembe ukalime.
Ni kweli hilo, mimi 120% na nyingine naongezea mimi pale 120 nimeongezea.